Kwenye maisha kumbuka jambo moja, wenzako wanapoleta mezani chakula alafu hauleti, inawezekana wewe ndo ukawa chakula chenyewe. Unaelewa hilo? Duniani hakuna kitu cha bure zaidi ya salamu. Ukiona unatumia kitu cha bure, basi inawezekana wewe ndo ukawa bidhaa yenyewe. Kwenye geto moja walikuwa wanaishi watu sita, na sio kupenda kwao bali ni ugumu wa maisha. Kwa upande wa chakula wakaweka utaratibu wa kila mmoja kuchangia chochote mezani, lakini Peter na Michael kutokana na ugumu wa maisha, kuna wakati wakawa wanakosa cha kuchangia mezani ili chakula kiweze kupikwa. Wenzao baada ya kuona Peter na Michael wanasuasua kwenye kuchangia chakula, wakawatimua ili wakajitegemea kivyao. Huku walipoenda kuishi ndo maisha yakawa magumu zaidi. Kwa kulala hakuna na chakula ni shida. Togwa na miwa ndo ikawa chakula chao kikuu. Ni hapa ndipo wakapata wazo la kwenda mbali kutafuta maisha kwa namna nyingine ambayo ni kutafuta dhahabu, maana mjini maisha yamewashinda. Majamaa wamefika eneo la kutafuta dhahabu, lakini kila muda ikawa ni ugomvi kati yao, mara wapigane, mara wakasirikiane, mara wanuniane. Haya ndo madhara ya kuwa maskini. Ukiwa maskini vitu kama hasira huwa vinakuja tu vyenyewe automatiki. Ukiwa maskini kila mtu unamuona kama vile ni adui yako, na ikitokea umepita sehemu watu wakacheka, basi unahisi wanakucheka wewe, kumbe wala. Huku napo walipokuja mambo ni magumu. Wanapambana kuzitafuta dhahabu lakini wanaambulia patupu. Waliamini wakija huku wanaweza kupata dhahabu na maisha yao yakabadilika. Maisha ndivyo yalivyo. Tangu kuumbwa kwa ulimwengu maisha hayajawahi kuwa mepesi. Katika harakati za kuchekecha mchanga, badala ya kupata dhahabu, Michael anajikuta anaambulia kupata jino. Maisha ni kama vita, kama usikubali ya kushinde. Siku zote pambana mpaka uyashinde. Hakuna kukata tamaa kirahisi rahisi tu. Michael hakutaka kulitupa jino hilo, akalichukua na kuliweka mfukoni, na wakati huo wala hajui atalifanyia nini jino hilo, lakini roho yake tu ikamwambia liweke mfukoni. Kwa upande wa Peter, hamna kitu ambacho ameambulia, hata jino tu hajalipata. Amechoka balaa na hamu na maisha haya. Wakabeba vifaa vyao wakaenda kupumzika. Ni majira ya usiku, muda wa kulala umefika. Michael akachukua lile jino na kuliweka kwenye kiboksi fulani hivi, kisha akazima taa na kulala. Akiwa amelala akawa anaota kuna kiumbe kimemjia kinamwambia anahitajika kutoa kafara. Akashtuka na tayari kulikuwa kumeisha kucha. Kinachomshangaza ni kile kiboksi ambacho alikuwa ameweka jino kimehama pale ambapo alikuwa amekiweka, kimehamia upande mwingine ambao yako kiweka. Anakichukua na kukifungua ndani. Anashangaa kuona kuna kitu fulani hivi kama dhahabu, lakini bado haamini, anajiuliza hii dhahabu imetoka wapi? Akaja kugundua kuwa ni lile jino ambalo aliliweka kwenye hiki kiboksi limebadilika kuwa dhahabu. Anafurahia kuuaga umaskini, yani kulala maskini na kuamka tajiri. Anaona kama ngekewa. Mara anasikia sauti ya Peter ikimuita. Peter anajiandaa kuondoka kwenda mjini na atakaa huko kwa siku kadhaa kisha atarudi. Michael amefanya siri, hajamwambia mwenzake kuhusu hii dhahabu ambayo ameipata. Mafanikio ni siri, haihitaji kutangaza. Adui wa mtu hatoki mbali. Unaweza kumwambia rafiki yako alafu usiku akakuua. Kila muda anaitazama, anaogopa isijepotea kimuujiza, maana hata jinsi ambavyo ameipata ni kimuujiza ujiza. Mida hii ya usiku Michael akiwa anaota moto na mkononi ameshika kioo, anajiangalia meno yake. Ameshajua meno ni dili kwa sasa, kwa hiyo anataka kutoa jino lake moja na kuliweka kwenye kile kiboksi aone kama litabadilika kuwa dhahabu. Akachukua pombe akanywa ili asije kupata maumivu wakati anatoa jino. Akachukua pombe akanywa ili asije kupata maumivu wakati anatoa jino. Plaizi iko wapi? Hii hapa. Akaipeleka mdomoni na kunyofoa jino. Kweli pesa ina nguvu kuliko John Cena. Hakuna kinachoshindikana mbele ya pesa. Kama mtu anaweza kutoa jino lake mwenyewe bila ganzi, vipi mtu huyo ukimpa pesa mteke mtu mwingine na kumng'oa jino atashindwa kweli? Akachukua lile jino ambalo ameling'oa kisha akaliweka kwenye kile kiboksi. Anataka aone kama litabadilika kuwa dhahabu. Akazima taa akalala. Akiwa usingizini akawa anakiota kile kiumbe ambacho kilimjia mara ya kwanza kimemjia tena. Kinamkumbusha atoe kafara zaidi na zaidi ili aweze kujipatia dhahabu. Hakuna kitu ambacho kinakuja bure bure. Kiumbe kina shida na meno kwa ajili ya kulia nyama za watoto wachanga. Anashtuka kutoka ndotoni, ni asubuhi kumekucha. Anatazama kwenye kile kiboksi. Anashangaa kuona lile jino limebadilika kuwa dhahabu. Anacheka. Anasema kumbe maisha ni mepesi kiasi hiki. Ametulia, anajiuliza maswali. Kipi bora? Kuwa na meno yote 32 alafu nakuwa maskini, au kuwa kibogoyo alafu nakuwa na pesa nyingi kama Lugumi? Jibu alilopata ni kuwa hata uwe na meno yote 32, lakini kama una pesa wewe ni kibogoyo tu wa maisha. Yeye akachagua pesa. Sasa shughuli ni moja tu, kung'oa jino moja baada ya jingine. Jamaa anataka kuishi maisha mboga tisa ugali kitenesi. Ni maisha kama yale ya Lugumi. Peter huyu hapa leo ndo amerudi kutoka mjini.
Anatazama mazingira, anaona vitu kama vipo sawa hivi, vitu vipo shagara bagara. Anaangalia chini, anaona plaizi ya kung'olea meno. Kwenye hema napo ambapo huwa wanalala pametapakaa damu. Anasogea kuangalia ndani ya hema, hamna mtu. Michael alishaondoka. Ni baada ya kutoa meno yote na kupata dhahabu za kutosha, hivyo ameenda mjini kuziuza. Na huko mjini kwa sasa wanamuita bosi Lugumi. Kashauaga umaskini. Bahati uwaga haziji mara mbili mbili. Ukipata nafasi umwaga 2025 basi itumie vizuri. Na huu ndo mwisho wa Dubwana hili. Chao.